Habari, mimi ni Robin Rachel. Siku hii ya leo nataka nitumie kwa kujibu comments za wadau ambao wamejibu katika video yangu iliyopita. Na nataka nijibu hizi comments kwa sababu nimeona kuna mengi ambayo watu watapata endapo nitazijibu hizi comments kwa ufasaha zaidi. Na sasa niwakumbushe ni video gani hiyo. Video iliyopita niliongelea swala zima la Waafrika kutamani miundombinu katika nchi za wazungu ilivyo mizuri, maisha wanaoishi yalivyo mazuri, nyumba zao zilivyo nzuri, wamekuwa wakitamani kuona kwamba viongozi wao wanafanya kazi sana, ndio maana zile nchi zina maendeleo mazuri kuliko sisi. Nikawa nimewaeleza katika hiyo video kwamba hizo nchi zimeanza kuchukua makoloni karne na karne. Makoloni yao ndo nchi zetu sisi leo hii. Lakini pia hizo nchi hata baada ya sisi kupata uhuru zikaendelea kuweka mizizi katika mataifa yetu, wakawa wanaendelea kubinya uchumi wetu na kuendelea kuchukua maliasili zetu. Lakini ukiachilia hivyo, hata ikitokea kiongozi akawabania maliasili zetu, nikawaeleza kwamba wanakuja kumtoa, atapinduliwa au atauliwa ili tu waendelee kuchukua maliasili zetu. Kwa hiyo hao ni watu ambao mpaka leo hii wanaendesha uchumi wao kwa kupitia maliasili za watu duniani kote. Sasa huwezi kulingana nao kwa sababu sisi tunaendesha uchumi kwa kupitia kodi za wananchi. Wao hawategemei kodi za wananchi. Hata ukiangalia makusanyo yao ya kodi huwa hayaendani na matumizi yao. Matumizi yao ni makubwa zaidi kuliko kodi wanaokusanya. Mwisho wa siku ukiwaangalia unakuta wana madeni makubwa sana ya taifa. Nazungumzia Marekani kwa mfano. Huu ni mfano tosha. Hii ni nchi yenye uchumi namba 1 duniani, lakini ina deni la taifa kubwa kuliko sisi. Wana matumizi makubwa kuliko kodi wanayoingiza. Lakini ni nchi ambayo inaangalia zaidi maslahi yake katika mataifa mengine. Ikitokea kiongozi yoyote ambaye haendani na maslahi yao, yani hawanufaishi katika nchi fulani yenye maliasili, tayari tunajua tuhuma ni nyingi kwamba wameingiza majeshi na kumtoa. Sasa je, nyie viongozi wenu wamewahi kuingiza majeshi na kwenda kuilipua Iraq ili wachote mafuta? Viongozi wenu wamewahi kuingiza majeshi Libya ili wachote mafuta? Viongozi wenu wamewahi kwenda kucontrol maliasili sijui Kongo? Mmenielewa? Sasa watu kama hao hamwezi kushindana nao, bali mnatakiwa muamke, mjue, yani muache kujilinganisha na kuhisi kwamba nyie hamwezi kujiongoza, ila muamke na kujua kwamba okay, kumbe hawa wanafaidika kwa kupitia sisi. Kwa hiyo na sisi tupambane, tuangalie namna gani tunaweza tukawabinya, yani tuhangaike na wale, tuache kugombana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu maadui, majambazi makuu ni wale. Huku sisi tunaibiana ni vibaka tu. Kwa hiyo tuache kugombana na vibaka, tuanze kudili kwanza na majambazi makuu. Sasa ngoja niwaonyesheni hizi comments ambazo. Haya, kwa kuisoma hii comment nimeona huyu ni mtu ambaye yeye bado hana uelewa wa historia ya dunia. Yeye anaelewa historia ya Afrika peke yake, kwa hiyo anaangalia, amebisha kwa sababu anahisi kwamba hizi nchi alizozitaja, yani Urusi, Japan pamoja na China, kwamba hazijawahi kuwa na makoloni kama hivyo alivyosema hapo, umenielewa eh? Kwamba hawajawahi kuwa na makoloni kwa jinsi nilivyomuelewa hapo. Sasa anauliza maendeleo yao, wamepataje maendeleo wakati hawajawahi kuwa na makoloni? Huyu naona ni aliye comment anaijua historia ya Afrika tu. Kwa hiyo anajua wakoloni ni wale waliokuja kutawala Afrika tu, basi anavyofahamu. Lakini ngoja kama na wewe pia ndo unahisi hivyo. Sasa ngoja nikuelewe. Jamaa anasema Japan haijawahi kuwa na koloni. Japani haijatawala Afrika. Lakini Japani ndo inaongoza kwa kuwa na makoloni katika bara Asia. Ile Japani imejengwa, leo hii unaiona ni nzuri, ni damu za Waasia zilimwagwa. Mjapani alichukua makoloni karibu kila kona ya Asia, hadi maeneo ya China Mjapani aliyamiliki. Moja ya eneo maarufu la China ambalo Mjapani alimiliki kwa muda mrefu sana ni kisiwa cha Taiwan. Taiwan Mjapani amekaa nacho kile kisiwa kuanzia mwaka 1895, amekuja kukirudisha mwaka 1945. Kwa hiyo kakaa nacho karne nzima, na sio Taiwan tu, kachukua maeneo kila kona. Ile Korea, Korea zote mbili, Korea ya Kaskazini, Korea ya Kusini, Mjapani ameichukua kuanzia mwaka 1905, kaja kuirudisha mwaka 1945. Umenielewa? Amechukua makoloni maeneo mengi sana Mjapani kuanzia zama za kale mpaka kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia. Aliendelea kuchukua makoloni, akawanyang'anya makoloni nchi za Ulaya, hasa hasa Marekani na Mwingereza, akawanyang'anya makoloni yao pamoja na Mfaransa kule katika bara la Asia. Kwa hiyo uchumi wa Japani leo hii unaouona, foundation yake ni makoloni aliyobeba katika bara la Asia. Aya, twende tukaangalie katika bado Urusi. Anasema kwamba Urusi haijawahi kuwa na makoloni. Urusi haijawahi kutawala Afrika.
Ndio maana Waafrika tunaipenda. Lakini Mrusi kabeba makoloni katika bara la Ulaya, Ulaya Mashariki na Kati, maeneo mengi Mrusi aliyatawala, tena yenye utajiri wa nishati. Lakini ukiachilia hivyo, Mrusi alivuka boda akaingia mpaka Amerika ya Kaskazini. Baadhi ya maeneo ambayo leo rais wake ni Trump, Mrusi alishayatawala kama California kule Amerika. Lakini licha ya hivyo, Mrusi alitoka akaingia Asia. Amemiliki maeneo mengi kule Asia, na mpaka leo hii Mrusi ana maeneo ya Japan, ana visiwa vya Mjapani viko pale, anavimiliki mpaka leo. Mjapani anashindwa kuvichukua. Ana maeneo ya China anayamiliki mpaka leo. Na ana maeneo ya bado mataifa ya Ulaya, Mrusi anao maeneo yao mpaka leo. Mfano ana eneo la Karelia, lile ni eneo la Finland ambalo linamzibia mpaka wake wa St. Petersburg. Kwa hiyo bado ana maeneo, na ndio maana leo hii Urusi ndio ina ardhi kubwa duniani. Mmenielewa? Kwa hiyo alichukua makoloni na yeye maeneo mengi, lakini haya, mwingine anakwambia Mchina mbona hakuwa na makoloni na ana uchumi mkubwa. China alikuwa na makoloni kuanzia zama hizo za kale. Nchi hii unayoiona wewe Vietnam, Mchina alishaitawala kwa miaka 1000. Sijui nchi zile zilizo pembezoni na Mchina, zile ndogo ndogo za pale Asia, Mchina alizitawala zamani. Mmenielewa? Lakini pia Mchina hakuwaga na nguvu kipindi hicho, Mjapani ndo alikuwa anatawala sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi kinachombeba Mchina ni watu. China ni nchi inaongoza kwa kuwa na watu wengi nafikiri duniani. Sasa yule mtu ana nguvu kazi kubwa. Kwa hiyo sasa hivi akiwa na uchumi mkubwa ni kwa sababu ya nguvu kazi. Lakini pia na yeye alishakuwa na makoloni sana tu. Haya, huyu anasema kwamba comment ya juu, mbona Libya haikuwa na koloni lakini ilikuwa na uchumi mzuri? Tunarudi pale pale kama nilivyosema mwanzo. Uchumi wetu unakuwa mbaya si kwa sababu ya sisi wenyewe kula rushwa. Uchumi wetu unakuwa mbaya kwa sababu kuna nguvu kubwa za nje zinazo control uchumi wa Afrika. Libya, Gaddafi aliliona hilo, akapambana na nguvu kuu ya nje, akaacha kupambana na vibaka ndani, akapambana na system kubwa ya nje, akabinafsisha kila kitu, na matokeo yake mzungu akawa anashindwa kwenda kuiba mafuta Libya. Ndio maana akaweza kutengeneza uchumi. Lakini nimewaambia mwanzo kwamba hawa wazungu watakapoona unawabania maliasili zenu, kwa sababu wao mataifa yao yanajieni maliasili zetu, ukiwabania wanakuua au wanakupindua. Nadhani mnafahamu nini kilimtokea Gaddafi baada ya kuwabania na kutengeneza uchumi mzuri pale. Sasa hivi je, niwaulize, Libya ina uchumi tena mzuri? Kwa nadhani hapo jibu utakuwa umelipata. Libya hawana uchumi mzuri kwa sababu hiyo, lakini Libya walipata uchumi mzuri baada ya kupambana na system ya nje. Gaddafi aliacha kupambana na system ya ndani. Haya, swali la mwisho, Korea ya Kaskazini. Huyu mtu anasema Korea ya Kaskazini kwani yani kama ilikuwa haina koloni lakini mbona wametuzidi uchumi? Unaona kabisa hii ni akili ya mtu asiyejua historia au asiyejua uchumi unavyokwenda sasa hivi duniani. Kwanza kabisa, Korea ya Kaskazini kweli walitawaliwa, lakini Korea ya Kaskazini haituzidi uchumi. Korea ya Kaskazini, sisi tuna uchumi mkubwa kuliko Korea ya Kaskazini. Tanzania tuna uchumi mkubwa kuliko Korea ya Kaskazini. Kama mnababaika na makombora ya Kim Jong Un, basi msibabaike. Makombora ya Kim Jong Un anayoyatengeneza, nguvu ya jeshi anayoionyesha, zile ni pesa ambazo amejua kabisa kwamba wazungu wanambania, wamemwekea vikwazo kila kona. Anachokifanya, amejikita zaidi katika kuinua vipaji vya vijana wa Korea ya Kaskazini waliobobea kwenye masuala ya kompyuta. Ukiwa na kipaji cha mambo ya kompyuta tu, Korea ya Kaskazini inakuinua sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaiba hela kupitia mitandao, wanawaibia wazungu wale wale waliowekea vikwazo vya kiuchumi, na wao wanawakomesha. Huwa wanaiba mamilioni ya dola. Marekani yenyewe imeibiwa hela sana. Hivi ndivyo tuhuma zinavyosema. Na wakati mwingine wazungu wanaibiwa hela na Korea ya Kaskazini wananyamaza kimya, wanaona hata aibu kusema, kwa sababu Korea ya Kaskazini inawaibia sana hela, na zile hela ndo wanazitumia katika kutengeneza jeshi lao na makombora yale tunayoyaona ya nyuklia. Mmenielewa? Kwa hiyo hawategemei uchumi, lakini kiuchumi Korea ya Kaskazini wana uchumi mdogo sana, sisi tumewazidi uchumi. Wale wana vikwazo vingi sana vya kiuchumi wamewekewa. Kwa hiyo kulinganisha uchumi wetu na Korea ya Kaskazini ni mtu ambaye naona kabisa hufahamu uchumi unavyokwenda duniani. Kwa hiyo haya ndio majibu ya hizo comments ambazo nimeona nijibu kwa faida ya wote. Kama unataka kujua uchumi kwa undani zaidi, katika group letu la WhatsApp ni shilingi 5,000 tu kwa mwezi, na huwa natoa audio zenye urefu wa dakika 20. Namba ni 0745 86 11 07. Utaijua dunia kwa sababu kule huwa naelezea mambo yaliyoko ya sasa hivi kwenye siasa, lakini pia na historia. Kwa hiyo utaijua dunia kwa urahisi zaidi.
Karibuni sana, 5,000 tu kwa mwezi.